Secretary General amekuja kutusupport kazi yenye tunafanya hapa, kwa sababu sisi ni candidate wa DCP. Karibu sana Secretary General.
Asante. Halo, halo. Tukisema harambee tunasema hata harambee, harambee. DCP sikiza ground. Asante sana. Kwa majina naitwa Simon Sangale Ole Nasieku, katibu wa chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru. Nami nashukuru sana watu wa Nyamaroto, ni watu waungwana, watu ambao wako na heshima na ni viongozi wanatoaga mahali hapa. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba kama chama cha DCP sisi tunamuunga mkono Rigathi Gachagua na the One Term Movement. Na nashukuru sana Wakili Ndumia ambaye ni mmoja wetu katika wale aspirants wa DCP. Na nasema ni asante Wakili Ndumia, umekuwa katika mstari wa mbele kuweza kuendeleza One Term Movement, na Mungu akubariki, kwa sababu tunahitaji viongozi kama hawa ambao wanaleta watu maelfu na maelfu. Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyamaroto, itakapofika 2027 mchague watu ambao wanamuunga mkono Rigathi Gachagua kama kiongozi wetu wa DCP. Asante sana.
Haya sasa. Nianze kusema haya. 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 Mnasikia hiyo wind ya change imeanza already. Si wind of change imeanza Nakuru. Mnaisikia? Na ndio tunasema harambee. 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 Si tumeamua hapa. Watu wa Nyamaroto nimefurahia sana. Nilikuwa nimejipanga. Wengi waliniongelesha kwa mtandao, mbona sijafika? Lakini nimefika sasa. Hapo sawa? Sasa nimeingia my base. Hii ni base yangu. Si ndio base yangu? Unajua hapa kwangu nyumbani ni pande tu hii ingine. Nyinyi ni majirani wangu, tunaweza ombana chumvi. Tunaweza ombana nini? Nyinyi hata mkitaka kukuja kuomba chumvi ama mimi nitake kuomba chumvi, navuka tu barabara. Tumekuja hapa na dakika 5 peke yake. Si unaona sisi ni majirani? So hapa nilikuwa nina mzigo mkubwa sana wa kuja kutembea. Nimekuja, nimejionea. Leo tulikuwa tumekuja tuone venye kuna kazi, ndio? Kwa sababu kabla ukinunua shamba si unakuja unaiangalia kwanza. Ndio ujue ile kazi yenye iko mbele. Na tumejiangalilia, tumeona ile kazi iko mbele. Kama ni mabarabara, si tumeziona? Kama ni vijana, tumeona vijana hawana kazi. Si tumewaona? Kama ni young mothers tumeona wengi hapa, si ndio? Si halo? Na sio hapa peke yake. Nakuru Town East yote. Hiyo ni shida yenye iko ya young mothers. So hiyo ni pia issue yenye tutajua tutadeal nayo pia pande hii, si ndio? Kama ni vijana pia lazima tutaanza empowerment. So mnaona vijana wetu wako jobless, si ndio? Hawa watoto wetu pia tumewaona. Si mnajua sasa pia capitation ya masomo imeenda ikikatwa. Si free education inaenda ikienda. Si imeenda ikienda? Kunayo kweli? Hakuna free education, si ndio? Na hizo ndio vitu tunasema sasa tukifika 2027 tuseme ni one, si ni kweli? Kama ni SHA inafanya. Saa hii nimeona two precious ladies hapa wako expectant, si ndio? Au tutawalipia SHA leo leo. All the ladies wenye wako expectant saa hii, hao tutalipia nini? Wako watatu, there were three. Kuna mwingine pale, hawa wote. Hawa tutawalipia nini? Hawa tutawalipia nini? Si ndio? Ndio at least we tumewacover pande ya nini? Because hivyo ndio tunataka tu operate, si ndio? But hata hii SHA kama ni kitambo tungekuwa tunalipa ni itwe nini? Linda Mama. Si tungekuwa tunalipa Linda Mama? Na ingekuwa ni bure pale hospitali. But hata hii tukilipa SHA tuko sure ama atalipishwa bado, si ndio? So leo tumekuja tuongee kuhusu uongozi wa Nakuru. Tuongee kuhusu uongozi wa Nakuru. Uongozi wa Nakuru umekuwa bora kweli? Mmetosheka, mmeridhika? Mmeridhika na uongozi wa Nakuru?
Mjumbe wenyu mmeridhika na chenye amefanya hii miaka 15? Mmeridhika? Hapa alikuja akaweka foundation na alimaliza, si ameenda? Na si ati nini, unaweza pata kwa budget pesa ilienda. Mnajua hivyo? Unajua pesa unaweza pata iliallocatiwa na ikaenda. Na ndio unaona wanauoga. Ndio wana nini? Na ndio unaona wanataka kuanza kupanga project zao wenye watawachia uongozi. Ndio wakuje wafanye nini, wa cover up vitu kama hizi. But sisi hatuta cover anyone. Hatutafanya nini? Tutafanya audit ya every project. Tutafanya audit ya any every. Kama hii tutapata pesa ilikuliwa, lazima itatoka. Sio iko sawa? Kama hii project, kama kuna hata hizi barabara mnaweza pata maybe kwa map saa hizi kwa tarmac. Mnajua hivyo? Pesa iko kwa mfuko ya hiyo tutafuatilia yote. Si ndio? Na ndio unaona wanapata wasiwasi. Because wanajua sasa kutoka sasa kimeumana, si ndio? Kimeuma? Kama walicheza na mali ya umma kimeuma. Na hiyo ndio tunakuja na message ya kwamba kuanzia sasa kuendelea mbele, mali ya umma sio mali ya mtu binafsi. Mali ya umma sio mali ya nani? Lazima mali ya umma, kila shilingi ifikie mwananchi. Kila shilingi ifikie nini? Kila project lazima ikamilike, si ni kweli? Ndio tunasema tumechoka. Si tumechoka? Punda amechoka. Punda amechoka. Pale juu pia mmechoka. Mmechoka. Hii miaka 3.5 ambayo imepita, hustlers mmenufaika ama mmehangaika? Mama mboga amefaidika ama anahangaika? Vijana wetu wa bodaboda mnafaidika ama mnahangaika? Si tuliambiwa serikali ni ya hustlers? Mahustler tunafaidika? Na ndio sisi tukianza kusema message ya one term, hatutarget anyone. Tuna target uongozi mbaya, si ndio? Tuna target poor economic policy, si ndio? Kila siku serikali inachukua deni, si ndio? Kama ni ushuru unaendelea ukiongezeka. Tunaona chochote inafanyika kwa maisha yetu? Saa hii mlikuwa mnasikia tume borrow over 4 trillion Kenya shillings. Tumefanyiwa chochote na hiyo pesa? Pesa yenye inafaa kwenda kwa project. Kuna project tunaona? Si kila project tunaona zimesimama all over the place. Ndio tunasema pale juu pia tuseme ni one. Tuseme ni one. County government one. Si ni kweli? Mna feel joto ya county government hapa? Kuna services za county government mnazifeel hapa? Mnazifeel? Na hiyo ndio tunasema kuna uongozi mbora, kuna uongozi mbovu kutoka juu mpaka, na tufanye kifagio, tufagie kila, si tuwafagie wote. Operation fagia wote, si ndio? Ndio tujiletee viongozi ambao wanatujali sisi. Vijana, nyinyi mnataka mabosi ama viongozi? Mnataka mng'ang'ane ya bosi ni nani ama mnataka kiongozi? Si tumechoka na mabosi? Ninaona wengine bado wanazunguka wakiulizana sijui bosi ni nani. Sisi hatuko hapo. Sisi hatuko kwa mabosi. Sisi tunataka kuwa nini? Viongozi na pia watumishi wenu, si ndio? Mkituita tunakuja, si ndio? Lakini mtachagua mabosi, mtawatafutanga, mtawapata, si ndio? Wengine hapa hivi tunawajua, wamekuwa hata viongozi hapa na wanataka kuwa MP, si ndio? Si mnamjua? Hata Yesu alisema mtu akiwa amepewa talanta moja akashindwa kufanya kazi nayo, anafaa nyang'anywe, tupatie mwenye ako na talanta mingi, si ndio? Na ndio tunasema ni wakili na nini, si ndio? Kama ni huyo mwenye amekuwa hapa amefanya chochote? Amefanya chochote, si ndio? Mwenye anataka kwenda Senate, kuna chochote amefanya? Kama ameshindwa kuendesha Vitz, ataendesha trailer, si ndio? Lazima sasa tuanze kuwajaji viongozi na chenye wametufanyia, si ndio?
Tusikujiwe na mambo matamu hapa, si ndio? Si tulidanganywa? Mnakumbuka siku ya Mwathani Agocwo? Na wote tukanunua. Si tuliambiwa Mwathani Agocwo? Si ndio? Si ndio? Na tukauzwa wote, si ndio? Raundi hii tukue werevu, si ndio? Hata mtu akuja na Mwathani Agocwo hakuna, si ndio? Si ndio? Hata tufungishe watu vilemba pale Gatondo ni one time, si ndio? Mko sawa? So mi nimefurahia kuja hapa, tumeanza safari na nyinyi hapa, mtakuwa mkiniona. Haitakuwa sisi si wale viongozi wa kuja mara moja alafu tena tunakaa miaka 5, si ndio? Ninajua hata hamna social hall. Niliongea na kiongozi mmoja anaitwa Moi, ndio hii hapa. Hiyo sasa, hii itakuwa one of the projects yenye tutamaliza ya kwanza. Sawa sawa, tukuwe na social hall hapi hapa, si ndio? Na kama pesa ilikuliwa lazima itatolewa, na kama wanatusikiza ni wamalize hii project kabla tuingie, si ndio? Wamalize hii project kabla tuingie. Kama pesa ilikuliwa ianze kurudi, si ndio? Because mali ya umma ni mali ya umma, si ndio? Hiyo inaitwa public funds, si ndio? Public property, si ndio? Hiyo sio mali ya kuchezea, si ndio? Na hiyo ndio sisi tunawaambia, tutawaletea uongozi bora. Hapo sawa? Tutalinda mali yenu. Tutalinda nini? Tutalinda watoto wetu, si ndio? Na tutalinda kila age group hapa Nakuru Town East. Sawa, watu wa Nyamaroto, mmekubaliana, mnasema ni wakili, wakili, wakili. Mnasema ni wakili na akili. Mmesema hata wote wakuje hapa ni wakili na nini? Tunaenda mpaka wapi? Bunge, si ndio? Si hata nyinyi mnataka kuona mjumbe wenu akiargue? Wajumbe wetu tushaiwaona wakiongea bunge. Tunaona akina Babu Owino, tunaona akina Edwin Sifuna, wetu wamelala, si ndio? Si hata nyinyi mnataka muone wajumbe wenu wakiongea? Ama mtaki kuwaona? Si ndio? Mnataka muwakilishwe na wakili aliye na akili, si ndio? Hiyo ndio hashtag sasa. Muwakilishwe na wakili aliye na akili, si ndio? Hapo sasa tuanze hiyo slogan tena. Hiyo imezaliwa hapa Nyamaroto, si ndio? Tuwakilishwe na wakili. Hapo sasa. Ninawapenda sana watu wangu wa Nyamaroto. Vijana, tutaanza empowerment project kuanzia sasa, sio 2027. Tutakuja tukae na vijana tuone chenye mnaweza fanya kabla, si ndio? Wamama tutakaa na nyinyi, young mothers tutakaa na nyinyi. Groups, nataka tuanze kuform groups, si ndio? Because kuanza kupeana shilingi shilingi sikusaidii, si ndio? Lakini tukiwa na groups tukuje tuzisupport, sumwana sasa tunawa empower, si ndio? Because sisi hatutaki kupeana samaki, tunataka tupeane ndoa. Viongozi wenye tumekuwa nao wanakuja wanapea samaki, wanarudi baada ya miaka 5. Tunataka tuwapee samaki, tunataka tuwapee ndoano, mvue samaki na mjilishe miaka yenu yo, si ndio? Sio ndio uongozi bora? Sio ndio uongozi bora? Tunataka tuongee kuhusu empowerment, si ndio? Na hiyo ndio message yetu, empowerment, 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 si ndio? Not handouts na kutumia vijana wetu bure vibaya, si ndio? Vijana wamechoka kutumiwa vibaya, na vijana tumekubaliana hatutatumika for violence, si ndio? Siasa ya goonism iliisha, si iliisha? Siasa ya goonism imeisha Nakuru sasa. Na hiyo ndio tunataka tuwaambie vijana, tulichoka kutumika. Sisi wakija watupatie kazi, si ndio? Watupatie kazi ya maana, si ndio? So Mungu awabariki. Nashukuru mvua jua imerudi kidogo hapa, kila mtu hataenda hivyo leo. Si tumekuja siku ya sikukuu.